Pongezi zangu kwa Mheshimiwa Rais Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa kumteua mama wetu Aisha Jumwa kuwa mkurugenzi mkuu wa mambo ya barabara. Kusema ule ukweli, mama Aisha ni mchapa kazi, na wakati wote tangu wa baraza la mawaziri livunjiliwe mbali, sisi kama watu wa Kilifi huwa tumekuwa tukijiuliza maswali mengi sana. Kwa nini huyu mama wetu bado hajapewa kazi? Maanake zile kura Ruto alizozipata Kilifi ni kura nyingi sana, na alizipata through mama Aisha Jumwa. Na tuna hakika kwamba ile nafasi amepewa ule mama ni mama mchapakazi, na tunaomba kwamba ahudumie Wakenya wote equally bila kuangalia hapa na pale. Sana sana pia upande wa Kilifi mambo ya mabarabara kidogo tuko chini. Kuna barabara hapa na pale, ukiangalia barabara kama saa hii ya kwenda njia ya Kakuyuni imechimbika, mashimo kila mahali, lakini tuna uhakika kwamba huyo mama lazima ataangalia mambo kama hayo, na ni vizuri sana kutukumbuka kama watu wa Kilifi, akapatia mama Aisha, akapatia Mheshimiwa Jimmy Kaindi kazi. Tunasema ni shukurani kama watu wa Kilifi, na tumefurahia sana na tunasema pongezi. Ule mama wetu sisi tulikuwa nataka apate nafasi mahali anakaa afanye kazi, manake sisi pia tunamwandaa 2027 kumfanya gavana wa Kilifi, na hatuoni kama kuna kizuizi kitatuzuia tusimchague Mheshimiwa Aisha Jumwa. Aisha tunamuelewa vizuri, ni mama mchapakazi na ni mama ngangari sana na anapenda watu. Kidogo tupumzishe huyu ndugu yake Mheshimiwa gavana, Mheshimiwa Mung'aro. Kusema la kweli, Mung'aro ametufeli kama Wakenya ama kama watu wa Kilifi. Ukienda hospitali yetu hapa hata kupata dawa imekuwa shida. Haina haja useme kwamba unatutengezea barabara za kupita na miguu, lakini tukienda hospitali hakuna dawa, hakuna nini, kupima hata malaria, toka nje ukapima malaria, hakuna facility kabisa hapa pale ndani ya hospitali. So tungependa kwamba tumpumzishe, sababu hatuoni kama amequalify kukalia kile kiti. So tunataka tumpumzishe, tumweke Mheshimiwa Aisha Jumwa, manake tunajua hiyo kazi anaiweza. Alikuwa mbunge, alikuwa women rep, akiwa mbunge Malindi tulimuona vizuri vile alikuwa anafanya kazi, na mama ni mama ambaye anatambua kile jamii nayo kama Malindi. Hana kwamba huyu anatoka jamii, watu wote ni kama watoto wake. That's why tunapenda Aisha Jumwa. Hata alipoenda UDA wengi wetu tulikasirika sana, sababu sisi tulikuwa lengo letu kwamba ni tulikuwa tumfanye gavana wa Kilifi, lakini mama wetu tunampenda na tunasema 2027 sisi tunaenda na yeye bila kuzuiliwa na mtu, na tushajipanga hiyo. Na tumejipanga na kura zake tumezitafuta ziko. Hiyo Mung'aro akaa akijua hilo kwamba kura za Aisha ziko na ziko intact, na hivi ndiye atakuwa gavana wa Kilifi.
Kwa masuala ya uteuzi, Rais alicheza sehemu yake na twamshukuru, maanake amekumbuka Kilifi kijumla na upande wa wanawake. Kwa masuala ya siasa bado ni mbali, mengi yanakuja, lakini rais twamshukuru. Upande wa Aisha Jumwa twampelekea ujumbe kwamba vijana wako nyuma yake. Kama kuna sehemu yoyote anaweza zindua ya kupanua vijana, aweze kuwaelekeza kwa upande wa kazi wa barabara, basi itakuwa vizuri zaidi. Vichochoro vichochoro tukiingia ingia ndani ndani kidogo, Mung'aro ajukumike zaidi, la sivyo Aisha iwaja na iwaja kwa fujo.